Kama ukishindwa kuniita Doto Jason Bahemu, ukashindwa kuyatamka vizuri, kuanzia leo basi sema sauti ya wanyonge. Mimi nawaahidi kwamba nitakwenda kuwa sauti ya wanyonge, nitakwenda kuwa mtetezi wa haki za wale wanaodhulumiwa, wale wanaodhulumiwa haki zao kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini kuna mtu unaamua, unakuta unaamua kukaa na haki ya mtu mfukoni kwa sababu yeye hana sauti, kwa sababu yeye hana nguvu, kwa sababu yeye hajui haki zake. Naomba niwaambie, mwisho ni tarehe 29 mwezi wa 10, na baada ya pale nitakwenda kuhakikisha kila mtu wa Kirusha, kila mtu wa jimbo la Ngara anakwenda kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu ndio anataka yaishi, sio maisha yanayopangiwa kuishi na mtu mwingine ambaye analazimisha kumdhulumu haki zake.
Amina.
Wewe leo kama ukienda kufanya shughuli yako ukawa unaingiza shilingi 2000 kwa siku, hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu aliyokuandikia. Kama kuna mtu atakuja ile 2000 yako katika mazingira yoyote yale akaisokota akaiweka mfukoni, Mungu hajakupangia hivyo, yule mtu ndiye anayekupangia hivyo. Sasa sisi tunasema kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 tutahakikisha kila mwananchi wa Ngara anaishi maisha aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu, sio maisha ya kupangiwa na mtu yeyote. Mimi najua katika jimbo hili la Ngara, miongoni mwa matatizo, miongoni mwa malalamiko ambayo nimekuwa nikiyasikia kutoka kwa watu mbalimbali katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye kampeni, ni malalamiko ya watu ambao wengi wanalalamika wanaonewa, malalamiko ya watu ambao wengi wanalalamika wananyanyaswa, malalamiko ambao watu wengi wanalalamika wanadhulumiwa. Haiwezekani. Sisi wote tumeumbwa na Mungu huyu, Mungu mmoja. Haiwezekani leo akaja mtu mwingine akawa ni wa maana akajiona bora kuliko sisi mpaka kuamua kukalia haki zetu. Hii haiwezekani. Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja na sisi wote ni Watanzania wamoja. Haiwezekani tukakubali kunyanyasika, haiwezekani tukakubali kupoteza haki zetu. Hii kwa Mwenyezi Mungu haikubaliki, na hata ndani ya Chama cha Mapinduzi haikubaliki.